Uweze kushiriki katika matangazo haya juu ya yale utakayotazama na kusikia katika matangazo haya. Namna tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Mbeya ambapo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameiagiza mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra kushirikiana na jeshi la polisi nchini kuwabaini na kuwachukulia hatua kali za kisheria madereva wanaoendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa.
Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Mbeya wakati akizungumza na wadau wa usafirishaji katika kituo cha mabasi cha Nane Nane na kuitaka Sumatra kuweka utaratibu wa kuwapima ulevi madereva mara kwa mara baada ya kuanza safari. Tuungane na mwandishi wetu Egidius Audax kwa taarifa kamili kutoka mkoani Mbeya.
Kuona leo watu 30, 40, 20 mara moja wameondoka. Hile ni nguvu kazi sana ya nchi yetu. Wale ni vijana wadogo wenye miaka 25, wenye miaka 30 wanapotea kizembe.
Tatizo la ajali za mara kwa mara zinazojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na kugharimu maisha mamia ya watu huenda likapata mwarobaini baada ya kauli ya serikali kutolewa mkoani Mbeya.
Madereva hawa wanaosababisha ajali wengine wanapiga viroba. Hili lazima lisimamiwe kweli kweli. Isiwe mtu munampima wakati anaondoka tu na basi hapa Mbeya. Mnatakiwa mfanye checking kila baada, sababu hapa ataondoka yuko soba, hajanywa pombe, lakini akifika kilomita 5 anaanza kuvuta. Hata akifika Tunduma tayari ameshalewa. Sasa naomba hili mulisimamie sana.
Waziri huyu mwenye dhamana ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, mbali na kauli hii, akatoa maelekezo mengine.
Funga mfumo wa kisasa wa kielektroniki wa kudhibiti magari, car tracking system. Hile lazima itumike ipasavyo. Sababu mnaweza mkafunga mifumo yote hiyo, lakini kama hamutoisimamia vizuri, hamutoiangalia vizuri na mkaona watu tu wanaichakachua, hatutokwenda pahala. Naomba mifumo hiyo ifungwe mara moja ili tuanze kudhibiti ajali hizi. Mfumo ule unaweza kuangalia mambo mengi, spidi, jinsi dereva anavyoongeza mafuta, anavyopunguza mafuta, behavior yote ya uendeshaji pale inapatikana.
Baadhi ya wananchi wakatumia fursa hiyo kumweleza waziri huyo changamoto zinazowakabili kwenye vyombo vya usafiri.
Kwa mkoa wetu au kanda nyanda za juu kusini, hakuna nauli ambayo inatolewa kiuhalali. Hata yale magari yanaenda Dar es Salaam wanazungumzia kwamba nauli ni shilingi 40,000, lakini kuna abiria anaibiwa Morogoro, anaibiwa Chalinze, kwa hiyo wanafika mahali inakuwa kama ni daladala. Kwa hiyo mikoa ile ya mbele inayoelekea kule mbele nauli ilikuwa ni ile ile. Wakati same luxury nauli yake ni 44 na 300, lakini ukifika Morogoro nakwambia 40 ile ile. Mbeya nakwambia 40, Dar es Salaam nasema 40, ukienda Morogoro 40, Chalinze 40. Kwa hiyo vile vituo vinavyoendelea abiria anaendelea kuumia.
Wapiga debe imekuwa ni kero kubwa sana ndani ya mji wa Mbeya. Tunakuja kutoa elimu hapa stendi, wanaanza yani tunapata kala kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kutulisha matusi, mambo chungu mzima tunapoingia kwenye gari, yani hatupati ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kuonekana kwako tuna imani ndio ufumbuzi wa tatizo. Hizi stendi zipo kwa ajili ya abiria. Kama abiria hawapo, nafikiri na jiji letu la Mbeya haliwezi kujitangaza. Lakini wapiga debe tumepiga kelele, inaonekana kama ni kale kama mtindo kwa kuigiza. Tunavyo vitabu feki navyo vimeshamiri
Vitabu feki vya nini?
Vya tiketi. Unakuta abiria ameingia hapa, atakatiwa tiketi ambayo gari halipo.
Hawa wapiga debe, naomba mkae tena Sumatra na hawa wenzetu mkae pamoja na wamiliki wa mabasi, twende pamoja tulizungumze jambo hili, iwe hii stendi yetu stendi nzuri. Hatuwezi kwa stendi ya watu wahuni tu wanapiga piga makelele tu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Egidius Audax, TBC.